Mnamo saa 3:20 asubuhi tulipata taarifa uwepo wa maporomoko ya udongo au tunaita landslide kwenye eneo la Gombe Kaskazini, kata ya Itezi, tarafa ya Iyunga. Sisi kwa haraka sana tukachukua majukumu ya kuja huku na kweli tumefika eneo la tukio kukuta udongo unaendelea, lakini cha kushukuru Mungu kwamba hakuna madhara kwa binadamu zaidi ya nyumba 18 ikiwepo na shule ambayo tumepata madhara. Lakini wito wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wapo kwenye eneo hili ambalo kwa sasa linaonekana ni hatarishi waweze kuhama na kwenda sehemu nyingine ili mama mengine yaendelee. Kwanza tathmini inaendelea kujua ni watu wangapi na ili utaratibu uweze kufanyika na kamati ya mkoa ilikuona kwamba wanaenda kuhifadhiwa wapi. Ndio.
Tumeondoa wanafunzi waliokuwa shule ya Mary's pamoja na Generation, wote wako sehemu salama, zaidi ya wanafunzi 250. Tukiangalia utaratibu mwingine wa aidha kuendelea na masomo au hatua za ziada kwa ajili ya usalama wao. Lakini la tatu ni kuhakikisha tuna eneo pale shule ya msingi Itezi, kuhakikisha ni eneo salama na wale ambao wanahitaji kuweka mizigo yao pamoja na kujihifadhi kwa muda, eneo hilo lipo. Japokuwa wakazi wa eneo hili wameonyesha ukarimu mkubwa, wamewahifadhi wenzao na hakuna ambaye mtu hana mahali pa kulala mpaka sasa.
Nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala, wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa. Lakini pia pamoja na hivyo kwamba nitoe rai kwa jiji la Mbeya, hasa kitengo cha ardhi, wasipime viwanja maeneo ambayo yana changamoto ya mapito ya maji, hasa kwenye mto kama huu ambao uko hapa. Kwa hiyo utakuta kuna maeneo mengine watu wanapima viwanja pembezoni mwa eneo hili la mto. Ukiangalia huyu hapa lazima ana hati hapo. Na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa, na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili.